Rais wa Marekani anayemaliza muda wake, Donald Trump, amenaswa kwenye mazungumzo ya simu akimshinikiza mkuu wa tume ya uchaguzi wa jimbo la Georgia amtafutie kura takribani 12,000 zinazohitajika kumpa ushindi kwenye jimbo hilo. Kwenye mazungumzo hayo, Trump anasikika akimwambia Brad Raffensperger kutoka chama chake cha Republican kwamba amtafutie kura hizo ili kumwondolea uwezekano Joe Biden kuwa rais mteule, ikiwa ni wiki 2 tu kufika siku ya Trump kulazimika kuondoka madarakani. Mazungumzo hayo yaliyochapishwa kwenye gazeti la Washington Post hapo jana ni jaribio la hivi karibuni kabisa la Trump kuonyesha kwamba kushindwa kwake na Biden na Democrat kwenye uchaguzi wa Novemba 2 kulitokana na wizi na udanganyifu wa kura. Kwa mujibu wa Washington Post, kwenye mazungumzo hayo Trump anaonekana kumshinikiza Raffensperger na maafisa wengine wa kutumia kila njia, zikiwemo kumshawishi na hata kumtishia. Hata hivyo, mkuu huyo wa uchaguzi wa Georgia na mwanasheria wake wanasikika waziwazi wakimweleza Trump kwamba tuhuma zake za kuibiwa kura zinajikita kwenye dhana potofu na kwamba tofauti ya kura 11,779 kwenye ushindi wa Biden dhidi yake ulikuwa halali na wa uhakika. Tuhuma za wizi wa kura anazotoa Trump zimekuwa zikikanushwa mara kwa mara na wakuu na maafisa wa uchaguzi kwenye ngazi za majimbo na serikali kuu, na hata kesi zake kubwagwa mara kadhaa mahakamani. Lakini inaonekana Trump ameamua kushikilia msimamo wake huo hadi dakika za mwisho. Mshauri wa ngazi za juu wa Biden, Bob Bauer, amesema kwamba mazungumzo hayo yaliyorekodiwa ni ushahidi usioshaka kwamba Trump anajaribu kutumia wadhifa wake kuwashinikiza na hata kuwatishia maafisa wa chama chake ili kubadilisha matokeo halali ya kura kwa maslahi yake.